Makutano makuu ya wanamichezo kokote Afrika Mashariki, basi ni hapa hapa ITV Superbrand ndani ya Kumekucha Michezo. Kama kawaida siku za juma kutoka Jumatatu hadi Ijumaa tunakutana hapa wanamichezo kuyajadili, kuyadadavua na kuyachambua yale makubwa ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunayo mengi mwanamichezo tumekuandalia siku ya leo, lakini kwa uzito wake tutagusa kile kilichotokea raundi ya nane bora ama hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, huku magoli yakizidi kuwa hafifu, takriban michezo 8 ikichezwa takriban dakika 720 ilipepetwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia magoli 6 tu yakifungwa, na magoli 6 haya yamepatikanika katika michezo miwili tu, mchezo wa Simba dhidi ya Ahli, lakini pia mchezo wa Petro Atletico dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao nao ulizalisha magoli 3, lakini kwingineko zilichezwa dakika 100 na takriban 80 ilimalizika 0-0. Hata kule kwa ASEC nako shughuli iliisha 0-0. Je, shida ni washambuliaji butu ama kuna shida nyingine pia? Lakini pia tutamwangazia mwenzetu Khalid Msabaha ambaye yeye pia anaifunga safari kurejea Dar es Salaam mara baada ya kushuhudia Ema Sandawana Mamelodi Sundowns wakitinga hatua ya nusu fainali baada ya kuwatoa Young Africans. Yeye yuko na msafara wa Young Africans, analipi? Yote tutayapata hapa hapa ndani ya Kumekucha Michezo. Mie ni Haji Yasini, lakini leo hii niko na Hamim Musa. Vipi ndugu yangu?
Siku hizo wananiita gwiji.
Wakutagwiji, mpambanaji, mwanaharakati.
Unajua katika vitu ambavyo ni vigumu ni kuwa mwanaharakati.
Kuwa mwanaharakati.
Mwanaharakati ni kitu kigumu sana. Kusupport movement ya aina yoyote ile. Alafu lete matokeo chanya katika jamii. Ni kitu kigumu sana.
Movement ina kitu cha kupoteza.
Kuna muda mwingine unakuwa kwenye movement una support kitu fulani. Alafu hilo jambo unajikuta kwamba mara pap linaishia juu kwa juu. Kitu kigumu sana mzee wangu.
Sawa sawa. Leo tuna akisi juu ya swala zima la sekta ya ushambuliaji ama idara ya ushambuliaji na timu zote. Nini kimesababisha magoli yawe machache kabisa hususan kwa vilabu vyetu viwili Simba na Young Africans? Wenyewe kwa pamoja walicheza dakika 360 lakini hakuna goli hata moja waloweza kufunga. Lakini yawezekana shida ikawa ni uzalishaji wa wachezaji, na hapa tunaungana na kituo cha Magnet Youth Soccer Academy cha jijini Dar es Salaam, ambapo kinatimiza miaka 10 ya kukuza na kuzalisha wachezaji mbalimbali, na sasa kimedhamiria kufanya makubwa ikiwemo kuweza kuwezesha makocha zaidi kusoma, lakini pia wamenunua eneo la ekari 25 ambapo hapo wanataka wajenge senta yao pamoja na uwanja. Tupate taarifa zaidi.
Youth Sports Academy au organization ilianza mwaka 2014 tukiwa na kituo kimoja tu ambacho kilikuwa kiko Mbezi. Na ndoto hii ilianza kutoka kwa mwenyekiti ambaye bado ni mimi mwenyewe, kwamba nilikuwa na mtu.
Naam, kidogo taarifa ina mkanganyiko lakini tutairejea tena ikikaa sawa, kumradhi. Lakini sasa tugeukie timu ya Ngome, timu ya Ngome ya wanawake ya mpira wa mikono ambayo yenyewe imejidhamiria kuweza kufanya makubwa, na hayo yamesemwa na kocha Moshi Kasim, kocha msaidizi, ambapo anasema anaendelea na maandalizi ya mashindano ya klabu bingwa ya handball ambayo yatafanyika mkoani Tanga, huku akiamini kuwa maandalizi hayo yataleta kitu chanya.
Kwenye hatua za mwisho za maandalizi, mashindano tunategemea kufanya mwishoni mwa mwezi huu. Kimsingi timu iko sawa na iko tayari kwa mashindano na maandalizi ni mazuri kama unavyoona, tunaendelea na program. Leo tulianza na gym session ya asubuhi na sasa hivi tupo kwenye ball work kama unavyoona tunaendelea hapa.
Matarajio ni yapi kwenye mashindano?
Kama kawaida ukizingatia Ngome ndio defending champion kwa upande wa wanaume na wanawake wana nafasi ya pili pia ni washindi watetezi. Kwa hivyo matarajio ni makubwa na tuna uhakika tutafanya vizuri kwa maandalizi ambayo tumeyafanya.
Yanafanyika wapi?
Mashindano tunategemea kufanya kwenye mkoa wa Tanga mwaka huu.
Katika maandalizi ya kujiandaa na mashindano tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwenda kuchukua ubingwa.
Wewe unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza playmaker. Upinzani upo, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyojipanga tuna uhakika wa kwenda kushinda.
Tupo katika maandalizi ya klabu bingwa Tupo katika maandalizi ya mwisho ambayo tunategemea kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa mkoani Tanga mwishoni mwa mwezi huu, na ukizingatia sisi ndo mabingwa watetezi, kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe letu kwa mara nyingine.
Kila la heri Ngome katika maandalizi ya mashindano hayo. Lakini sasa tukielekea kwa Khalid Msabaha, yeye anatujuza kwenye matembezi yake ya kutoka Afrika Kusini hadi kufika Tanzania, wakiwa bado wako njiani, kakutana na kijana aliyejitambulisha kwa jina la Max Ndayishimiye, ambaye yeye anadai kuwa ni ndugu wa mchezaji wa klabu ya soka Simba Saido Ntibazonkiza. Amesema amepotezana na kaka yake, hivyo anatamani siku moja aonane naye, kwani ni muda mrefu toka wawasiliane na amepoteza namba zake. Khalid Msabaha, hebu tupe taarifa, kunani mpaka wamepotezana?
Ni katika eneo hili hapa la Chirundu mpakani mwa Zimbabwe na Zambia. Eneo hili upande wa Zambia, nimekutana na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Max. Yeye ameniambia yupo huku kwa takriban miaka 3 hadi 5. Ni muda mrefu yupo huku, lakini yeye ana undugu na mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza.
Mbana ndugu yangu.
Na upo Zambia kwa hiyo.
Yeah, nipo Zambia. Wakati nimefika Zambia nimefikia capital city ni Lusaka, ila hivi nimejikuta niko boda Zimbabwe, Chirundu boda.
Saido Ntibazonkiza anacheza Simba. Ni ndugu yako?
Yeah, Saido ndugu yangu, mama yake na mama yangu ni mkubwa na mdogo.
Ako wewe ni wa mama mkubwa au mama mdogo?
Mkubwa huku, ila tumekuwa tunawasiliana.
Wewe wa mama mkubwa.
Hata huku amekuwa Lusaka, ila kutoka hapa mimi niende sina uwezo. Yeah, juu napambana.
Lakini unatamani.
Natamani hata kufika Dar es Salaam, natamani hata kufika Burundi nione familia yangu. Ya, nawamisi sana, ila tu one day Mwenyezi Mungu atasababisha nionane nao tena. Naomba tu Mwenyezi Mungu anipe uhai na afya njema, naamini one day tutaonana nao tu.
Naam, sawa na matumaini yetu sisi ataonana na kaka yake, labda naye ana ubonda. Ndivyo amekaa kiplayer huyo. Sawa. Okay. Sawa, tuko ndani ya Kumekucha Michezo na sasa tunaenda kwa gwiji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, si mwingine bali Dua Said, na hapa tunaangazia baada ya kufungwa goli 6 tu katika michezo 8 katika mechi za hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa. Idara ya ushambuliaji imeonekana kuwa tatizo, huku Simba ama klabu ya soka Simba ikitajwa kuwa inahitaji maboresho makubwa ili iweze kurejesha ubora wake.
Wale watu wa mbele ambao wanategemewa kwa timu zao, naweza kusema ni maforward au namba 9, kwa sasa hivi kidogo labda uwezo labda tunaweza kusema umepungua, au kwa kipindi hiki kidogo hakuna wale wafungaji ambao wanaweza kupata chance na kuitumia, na ndio maana umeona kuna uhaba wa magoli huo kwa upande wa maforward. Tukija kuigeuza picha, inawezekana labda uzuri wa mabeki ukawa ni chachu ya kuwafanya hata wale maforward wasiweze kupata magoli. Kwa hiyo hapa kuna sehemu mbili ambazo ziko tofauti, lakini kiuhalisia halisi mimi ninavyoona sana maforward, yani uwezo mimi naweza kusema wa kufunga kidogo umepungua. Ili wajirudishe tena, inabidi katika mechi moja inaweza katoa bao mbili bila, na akaja akashinda. Kwa maana hiyo moja, mimi naweza kusema mshambuliaji anazaliwa, akishazaliwa.
Naam, huyo ni Dua Said akizungumza nami kuhusiana na sekta nzima ya ushambuliaji, ambapo amezungumza mshambuliaji anazaliwa, lakini mwisho wa siku pia amesema kwamba kwa namna yoyote yawezekana tukawanyima ama tukawakosoa washambuliaji, kumbe sifa kuu wanabidi wapewe walinzi. Na hii ndiyo inayotusogeza katika mada yetu siku ya leo hii, ambapo tunaakisi ushambuliaji butu ligi ya mabingwa barani Afrika, na hususan timu zetu mbili Simba na Young Africans, Ambapo zenyewe zimecheza kwa jumla ya dakika 360, lakini mwisho wa siku hakuna hata timu moja iliyopata goli lolote, walau ndo lile la Stephane Aziz Ki lililoleta mjadala kwa kiasi kikubwa. Ni chuma ile,
So goli lile.
chuma ile bwana.
Goli kama wewe unasema kama ni goli. Ukifuatilia kwa mpira wa Stephane Aziz, kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba palikopo hakuna goal line system technology pale South Africa, na watu wengi walikuwa na recommend zaidi wakaangalia kwenye VAR, lakini nadhani kama pangekuwepo kuna hiyo goal line technology, nafikiri kwamba watu wangeiona kwa ufasaha. Lakini watu baada kadi siku zinazidi kwenda, watu wanazidi kwenda mbele na kuweza kuidefine lile goli. Kuna kituo kimoja kiliweza kuliangalia lile goli kwa engo nzuri na imeweza kutoa kabisa kwamba kuna kipande cha mpira ambacho hakiweza kuvuka mstari. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba lilikuwa sio goli. Na nafikiria pia huku mbele tutapokuwa tunaelekea labda CAF inawezekana katika hii michuano wakaongeza labda teknolojia zaidi kama wenzetu walivyofanya Ulaya kuleta hiyo goal line technology, kwa sababu VAR kazi yake sio kudefine ile ni goli au sio goli. Mara nyingi anakuwaga sio hivyo, ni kudefine matukio ambayo ni magumu. Wazungu wenzetu wametengeneza goal line technology, mpira ukishaingia mwamuzi ita vibrate simu na ni saa yake atakwambia ni goli. Hauwezi ukamwona kwenda kureview goli kwenye VAR, kashatoka huko. Ata review baadhi ya matukio ambayo ni magumu, ambayo si rahisi yeye kuyaona au yana maamuzi magumu. Kwa mfano ile tukio la Joyce Malisa kumchezea, alafu nafikiri kwa ni Khuliso Mudau. Tukio kama lile mwamuzi lazima aende akareview kama vile alivyoenda akaangalia ni serious foul ili kuweza kutoa red card, lakini akaona sio. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ambayo VAR haiwezi kaamua mpaka system zingine, kwa maana mifumo mingine ya kisayansi zaidi, ndio tunazungumzia goal line technology ingeweza kwenda kuamua na kujua goli, lakini kiuhalisia lile kwa sio goli. Unaweza ukaliona ni goli kwa sababu tu ya kamera inakuwa inapigwa mbele, yani inavyo face goli, lakini kama unapata kamera ambayo iko juu zaidi ili ya juu ambayo inapiga inalenga mpaka mstari wa goli, unaweza ukaliona kabisa kwamba ule mpira haukuingia wote. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikaleta contradiction kubwa katika umma na macho ya watu wengi.
Mtazamaji, nambari ya simu iko hapo mbele ya skrini yako. Ni muda wa wewe kuungana nasi kuyazungumza mengi, hususan katika mada yetu hii tuliyoiweka, ambapo tunaakisi sekta nzima ya ushambuliaji katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan vilabu vyetu viwili ambavyo vyenyewe tayari havimo kwenye haya mashindano, lakini kuyaendea misimu inayokuja. Huenda Simba na Yanga wakarejea msimu ujao ama akaja mwingine, vyovyote vinawezekana, lakini issue ni kwa namna gani tunaweza kutengeneza timu shindani. Ukiviangalia vilabu hivi viwili, nikianza kwanza na Young Africans, wao mechi mbili walianza, ya kwanza walianza na Clement Mzize kama ndo striker ama namba 9. Mechi ya pili walianza na Joseph Gwede ama Joseph Gede ndio alianza naye, lakini kote hapa majibu ya magoli hayakupatikanika kwa maana ya kufunga. Sasa hivi ni kwamba yani huyu striker ndo kazi yake kufunga tu, ama timu nzima inabidi ihusike na kwenye swala zima la ufungaji? Pakoje hapa mpaka tunaona mechi zote mbili goli hata moja halijafungwa?
Nafikiri ni katika kile idara ya kutekeleza majukumu yake. Japokuwa timu inapokuwa inacheza yote kwa pamoja. Sio timu ambayo labda inacheza sehemu moja tu, labda mathalan labda sehemu ya kiulinzi au sehemu ya kiungo au sehemu ya ushambuliaji inakuwa inacheza peke yake. Kwa maana ya mpira zote timu yote kwa ujumla lazima icheze pamoja. Na ndio maana kuna muda mwingine unaweza ukaona kwamba mshambuliaji lakini anakuja nyuma kufanya majukumu ya kiulinzi. Ni kwa nini? Ni collective responsibility, kwa maana uwajibikaji wa pamoja kwenye timu. Na ndio modern football sasa hivi inavyotaka. Lakini kama tunafanya majukumu yote ya pamoja, kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo uwanjani, wao kazi yao pia ni kutimiza majukumu yao katika ufanisi mkubwa. Ndio tunazungumzia sehemu ya ushambuliaji ya timu. Tunapozungumza sehemu ya kiulinzi, tutasema kwamba hawa wana majukumu ya kukaba. Timu ikifungwa, tunasema kwamba walinzi inawezekana hawakukaba vizuri.
Eka utuo kidogo. Tunaye Shaban Isa kutoka Morogoro. Shaban, karibu ndugu yetu.
Ndio, Habari za muda huu?
Salama kabisa, habari za Moro?
Ndio.
Tuko na mada yetu hapa tukiakisi sekta nzima ama safu ya ushambuliaji ambapo tumeona goli ni chache kwa timu zetu, hakuna hata iliyofunga goli.
Yaani ni hivi, hatuwezi kufika tunapotaka kufika ikiwa tuna wachezaji wa 1500.
Bwana, 1500 unamaanisha nini sasa hapo? Umetuacha kidogo.
Thamani ya wachezaji wetu ni shilingi 1500. Thamani ya wachezaji wa wenzetu inafika mabilioni.
Ehe. Oh.
Hivyo wewe unavyofikiria, mfano yule mchezaji wa Mamelodi mmoja anaweza akafanana na wachezaji wa Simba karibuni safu ya mbele yote, thamani yake mchezaji mmoja yule wa bilioni 6
Ehe. Mmoja tu. Ehe. Ndio.
anaweza kufanana karibuni na mafuadi yote. Wewe unavyofikiria leo hii, ndio maana Kagera Sugar inashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu wachezaji wa Bukujero Simba na wachezaji wa 100,000, ndio maana anachukua ubingwa Simba au Yanga. Sasa tunapokwenda nje ya nchi, wenzetu wana wachezaji wa mamilioni au mabilioni, sisi tuna wachezaji wa 100,000.
Ndio.
Hawa kina Gwede, sijui kina mwenzako nani yule Shaani, wapi na wapi kwenye klabu bingwa. Hauoni kama unatuongopea, tutafikia kweli mafanikio tunayotaka? So uongo.
Sasa hiyo hela wanatoa wapi wao?
Nani unamuuliza anatoa viongozi?
Ehe, hao hela wanatoa wapi? Maana hao wengine wana mafedha mengi.
Maana ya kuitwa timu ina mifumo.
Ehe.
Sawa?
Ndio.
Maana ya kuitwa timu inakuwa ina mifumo, inatakiwa ina uwekezaji wake. Ina maduka, inatakiwa iwe ya kwake, anauza jezi mwenyewe ambayo inamuingizia kipato chake. Kuna vipato tofauti tofauti timu inatakiwa iwe inaingiza. Hata kule Manchester, sio kwamba mtu anatoa hela mfukoni. Ina bidhaa zake na TV yake, ina maduka ya kwake ya kuuza jezi, ina vitu vya kwake yenyewe.
Sawa sawa. Ehe.
Kwa hiyo pesa inazunguka kwa kupitia timu. Hakuna mtu anatoa pesa tu kwenye timu. Timu zote duniani unavyoona, lazima kuna mzunguko wa pesa.
Sawa. Da.
Sasa sisi leo hii tunacheza robo finali klabu bingwa. Hata wewe mjomba, leo tunacheza robo finali klabu bingwa, unakwenda kumsajili yule Shaani, anafanya nini?
Mbona ndugu yangu umemng'ang'ania sana kijana watu?
Ajui mpira hivyo, si mchezaji wa Yanga, hafanani na saiko ya Yanga, ajui mpira kabisa.
Do. Sawa.
Tunakwenda kusajili wachezaji wenzetu wamewachoka. Mfano Luis Nixon, ule wamemchoka, si ndio tunamsajili analetwa Simba, atakuja kufanya nini?
Da. Shukrani, shukrani.
Tunatakiwa tuvunje mikataba kama wenzetu wanavyovunja kwetu. Mfano wenzetu walivunja kumchukua Mayele, si ndio?
Ndio.
Walivunja kwa hela yao mfukoni, na sisi tunatakiwa tukavunje tukamchukua Pestao.
Ah. Kweli kweli. Ah, shukrani sana Shaban Isa bana.
Sisi tunatakiwa sisi Naam.
Umemwaga madini mazito ndugu yangu.
Hatuwezi tukamsajili mchezaji kwa 1500 tukashindana na mchezaji wa milioni 2, milioni 3, utakuwa tofauti. Ndio maana wenzetu wanaitwa majiants, kuanza wachezaji kufuata uwanjani chochote wanatufunga kwa sababu muda mwingine ni uzoefu na ujiant.
Ah, sawa sawa.
Sisi bado tutaishi hapa, tusaidia. Uje ukute mwakani hatufiki hapa.
Huyo ni Shaban Isa.
Bila maboresho hapa mwakani hatufiki hapa bila kuboresha. Tutaongopeana. Alafu tutalaumiana kwa sababu Shabalala na miaka 8, sawa?
Ndio ndio.
Anacheza robo finali mara ya 8 si mara ya 4, si ndio?
Ndio.
Lakini hakuna timu Zambia inayomtaka. Wewe unaona kuna kazi? Tunaishi kwa uongo uongo wa Tanzania, tunaongopeana sana wa Tanzania. Anajua magazeti na pambana pambana uongo. Anayejua atanunuliwa. Anayejua kuna timu nje zinamwangalia zitanunua. Shabalala na miaka 8, je, hata timu ya Zambia kumuita hata kutafuta usajili?
Ah.
Tuache mambo yetu. Ujanja ujanja.
Sawa sawa ndugu yangu Shaban Isa. Ah,
Na wewe kiakili au kiuwezo ungekuwa wanakuwa na wao.
Sasa wewe unadhani kwamba labda njia ya kuelekea mbele sasa kama klabu yako ya Young Africans ni wapi waboreshe?
Kwa maelezo tunayosikia sikia kwa sasa hivi inaonekana kama kuna wachezaji ambao kama anasema labda anatakiwa labda akiondoka, lakini mimi naamini kwa uongozi wa sisi wa timu yetu ya Yanga, wao wana jicho la mbali kiasi, na hasa wanaonekana wana dhamira sana ya kufanikiwa kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo sina shaka nao uongozi wangu, lolote litakalofanyika la kuboresha pale mbele, wao wameshaona kama huyu atatoka atakayeingia nani, basi wao hilo wanalifahamu, na kama hiyo wao ipo kichwani mwao, basi nahisi tu usajili utafanyika wenye tija ambao mwakani tutarudi kivingine, na uzuri kocha kama atabakia huyu huyu, basi kocha ataweza kutengeneza timu nzuri ambayo itaweza kushindana kwenye michuano ya CAF kwa mwakani.
Sawa sawa, nikushukuru sana Mapunda na wasalimie Morogoro.
Asante sana na wasalimie studio hapo.
Sawa sawa. Naam, huyo ni Mapunda kutokea Morogoro, na Morogoro wamewaka leo hii kuhusiana na mada hii. Maana yangu ni tulikuwa kwa mfano ligi kuu hapa unakuta labda mishahara tu anaochukua Miquissone labda na Chama inawezekana ikalipa timu kama Mashujaa, timu nzima kwa mwezi mzima unakuta.
Yeah.
Ndio hiki ambacho unamaanisha kwamba kwenye huu uwekezaji sasa kwamba unakuta kwa ligi kuu huku mishahara miwili tu ya wachezaji wa hizi timu za Kariakoo hususan wa kigeni wanalipa timu zingine mwezi mzima, na inawezekana change ikabaki. Ndio vile ambapo tunakuja kufanya comparison pia, unaona kwamba labda mshahara wa Ribeiro tu huku nako unalipa makundi ya watu. Ndio maana yako ndio uwekezaji.
Ndo uhalisia, ndo huo uhalisia, kwa sababu kama Yanga ndo timu ambayo imechukua mataji mengi katika ligi kuu kwa maana ya ndani, unaelewa, hawajachukua kwa kuwa na wachezaji wa kuungaunga. Unakumbuka kipindi Simba ana dominate soka la hapa ndani takriban misimu minne, anachukua back to back. Yanga alikuwa na wachezaji gani? Yanga alikuwa na wachezaji ambao anaweza kapata matokeo akicheza na Biashara, anaweza kapata matokeo akicheza na Mbao, lakini akienda akicheza na Simba ana drop, au kama anacheza na timu ambazo ni za daraja ya kati zikikaza meno, Yanga hana quality ya kuwafungua na kupata matokeo. Ndio maana Yanga alikuwa anapata sana sare nyingi hapa, Yanga anafanya hivi, mwisho wa siku akadrop. Lakini Simba alidominate kwa sababu gani? Hakuwa na wachezaji bora. Alienda kuchukua sio kina Miquissone, sio kina Chama, sio kina nani au kina nani. Alikuwa na wachezaji wengi sana ambao wana ubora. Akadominate soka la ndani. Leo hii hivyo hivyo ni mfano ambao upo dhahiri shairi kwa wachezaji ambao ulikuwa nao wanaweza kudominate kwa soka la ndani, huwezi ukawachukua wakaenda kudominate kwenye soka ambalo ni shindano kubwa ambalo watu wanafanya uwekezaji mkubwa. Yaani leo tukizungumza labda gharama au usajili sio wa Marcel Allende, mtu atakwambia bwana, ile ndo quality iliyocheza Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka wewe mwenyewe ulivunja kibubu ukaenda kumchukua Stefan Azizi, ni wa nini kwako kwenye timu yako? Na ndio maana unaendelea kuprogress. Yaani unapokutana na timu ambazo Yanga this season kwenye kundi lake alikuwepo yeye, Belouizdad, Medeama pamoja na Al Ahly.
Belouizdad, Medeama na Ahli wawili.
Wamepita watu wawili. Ukiangalia quality ya Yanga dhidi ya Medeama, unaona quality ya Yanga ni kubwa dhidi ya Medeama, sio? Dhidi ya CR Belouizdad, unaweza kuona kwamba ni quality ambazo zinaenda zina mechi sawa, sio?
Zinafanana.
Zinafanana. Lakini Yanga na progress anaelekea hatua inayofuata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwekezaji wa wachezaji waliofanya. Wana Pacome ni quality hiyo ya gharama nyingi. Wana Azizi ni quality ya hela nyingi. Wana Max ni hela nyingi, sio? Sio wameenda kumchukua kina Kwasi Atulo yao. Sio angemchukua tu, wangekuwa na wachezaji wao ndani humu humu. Kwa nini kila siku leo panga pangua ni Kwasi yao? Kwa nini achezi nani? Labda Shomari Kapo nani Kibwana.
Shomari Kibwana.
Unanielewa? Ni kwa nini? Kwa sababu ana quality kubwa kuliko mchezaji, na mchezaji anakiri kwamba kazini kwangu kuna kazi. Hiyo ni fedha au ni gharama au ni uwekezaji waliofanya katika level ndogo. Hawa ambao wanataka kuprogress kucheza finali na kuchukua ubingwa lazima wafanye mara mbili zaidi ya wewe ambao umefanya uwekezaji kwenye timu yako. Na ndio maana leo hii timu zita struggle. Yanga mechi ya Pretoria walicheza na 4-4-2, alianza na Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede pale mbele.
Ndio.
Ukiwaangalia hawa wachezaji current performance yao hata kwenye ligi, Kennedy Musonda hata goli 5 hana za ligi. Joseph Guede ameingia dirisha dogo, ukimwangalia anavyocheza ni kama kacheza msimu mzima wa mwaka jana, yani kama kachoka.
Kwamba kachoka.
Umeelewa? Sasa uwezo ukaenda ukapigana ukaenda kukubishana na timu ambayo sehemu yao idara yao ya ushambuliaji imefanya uwekezaji mkubwa. Sijui kina Thembinkosi Lorch, sijui kina Lucas Ribeiro, ni quality kubwa, kina Peter Shalulile, uzungumzi kuhusu story kwake yeye kila mmoja anajua. Ni uwekezaji mkubwa ambao wameufanya. Hiyo ni klasi A ya wachezaji ambao wapo nao kwenye kikosi chao, kwa sababu ndio uwekezaji waliofanya. Na ndio maana kila siku utaona wana progress kuelekea mbele. Leo unazungumzia Ahly ambao ni mabingwa. Unaenda dirisha dogo unatoa wachezaji ambao walikuwa na performance bora. Wame plus hata ukiangalia wachezaji wawili wana zaidi ya goli 10, double figure. Katika dirisha dogo unaenda kuwaondoa wote, unaita wachezaji wapya ambao walikuwa wanafanya vizuri, then unakuja kuwaingiza kwenye timu. Unahitaji timu iqualify kuelekea nusu finali, ambapo timu hiyo ndio mabingwa watetezi, alafu wewe ndio ukamtoe kwa wachezaji ambao umeingiza wana quality ndogo kuliko wale. Huwezi ukafuzu kwa staili kama hiyo.
Sawa, lakini tuwageukie Simba Sports Club ambao wao kwa miaka takriban mitatu iliyopita waliocheza hatua ya robo fainali walikuwa na washambuliaji wao Chris Kope Mutshimba Mugalu, alikopo Emmanuel Arnold Okwi, akawepo John Raphael Bocco, Meddie Kagere na wengineo na wengineo, Jean Othos Baleke. Season hii tunaona wana Paul Job pamoja na Fred Kouablan, lakini kwenye mechi hizi mbili zote hawajaanza watu na michezo imeisha kwa 0-0, hawajafunga na goli lolote. Hawa napo paliwakwaza wapi? Yanga alianza na mshambuliaji, hawa wengine wa kwanza na striker.
Mzee wangu Mgunda aliwahi kusema kwamba ukimuona kocha anamweka mchezaji bora nje, huyo kocha ana matatizo. Na akasema ubora wa mwalimu, ukimuona kocha anamweka mchezaji bora nje, huyo kocha ana matatizo.
Ukimwona coach nje
Kwa sababu kocha mzuri anafanya kazi kulingana na vitendea kazi. Yaani mimi nikujua kama wewe ni kocha mzuri, vitendea kazi vyako ambao ni wachezaji wanabidi wakitafsiri kile ambacho wewe unakifanya ili wakuonekane wewe ni bora. Leo tunazungumza Pep ni bora kwa sababu ana wachezaji ambao ni bora wanatafsiri kile cha Pep.
Kidogo tu tutarudi. Hamidu kutoka Lumumba, karibu. Ruvuma, karibu ndugu yangu Hamidu.
Ruvuma, Ruvuma. Ruvuma, Ruvuma.
Sawa, ila Hamidu,
Asante sana kaka, niko live hapa. Naam, naam.
hebu nisikie kwa simu yako, achana na TV.
Naam.
Sawa sawa. Naona amepotea.
Mchango wangu kaka, mchango wangu bwana, kwa kweli hapo kila siku tutakuwa tunapiga kelele sana katika kufikia wachezaji hawa,
Sababu
sababu sisi bwana, kweli quality tunayochukua wachezaji, yani tunachukulia kwenye magazeti, hatuchukui kutoka live kutoka viwanjani.
kivipi?
Sababu nasema sababu tunachukua wachezaji toka kwenye magazeti, tunachukua wachezaji wa bei nafuu. Mchezaji ameshaachwa na timu yake, sisi tunaenda kumwokota.
Sasa wewe unadhani kipi sasa kifanyike ile mradi haya mambo yaweze kuondoka na tuweze kufanya vizuri kimataifa?
Yaani haya mambo yani tuache uongo uongo au la tuache kuchukua wachezaji toka magazetini ili tufanye kitu ambacho tuvunje na sisi mikataba ya wachezaji ili wawe na quality nzuri.
Unaamini kwamba tukiweza kuvunja kandarasi za wachezaji kwa maana ya kununua tunaweza tukapata kitu bora?
Kuna wachezaji wengine wapo yani wenye unafuu fulani kuliko hao wachezaji tunaowachukua, wameshamaliza mikataba tunawabeba.
Sawa sawa, nikushukuru sana Hamidu kutokea Ruvuma.
Asante sana na mimi nawashuhudia hapa, mnachambua vizuri sana katika michezo.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Hamim, ulikuwa ndo umezungumza kwamba ukiona kocha bora anaweka nje wachezaji wake, huyo huyo ana shida.
Ana shida. Sio kauli yangu mimi, ni kauli ya Juma Mgunda.
Juma Mgunda Trapatoni.
Pep Guardiola mnene alizungumza hilo swala, na kweli ukiliangalia lina hoja na mantiki. Leo hii uwezo ukamuona labda Pep anamweka mtu kama Kevin De Bruyne nje pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Anahitaji acheze kwa sababu anaamini kile ambacho amekifanyia mazoezi uwanja wa mazoezi na kile alichomwambia ndio anaenda kukitafsiri vile vile, na ndio maana Pep anaonekana na shine kulingana na wale wachezaji waliokuwa nao mule ndani. Kwa hiyo ukimuona kocha wa Simba Sio, anamweka nje Pa Omar Jobe pamoja na Fredi. Maanake ni wachezaji ambao hawana uwezo au daraja lao ni dogo kutafutia matokeo kulingana na wale ambao anawaanzisha. Kwani mara ngapi anaanza na force number 9? Huu mchezo ambao kana kucheza dhidi ya Al Ahly sio mchezo wa kwanza, nafikiri mchezo wa pili mpaka mchezo wa tatu. Anatumia force number 9. Kwamba maana yake ni kwamba hawa tuliokuwa nao hawawezi wakazalisha kile ambacho mimi ninakitaka kulingana na wale ambao wanacheza wanaanza ndani.
Labda watu walitarajia mchezo uliotoa magoli mengi ya Simba ni ule dhidi ya is it Jwaneng? Ni ule mchezo dhidi ya Jwaneng. Na ule alianza na mshambuliaji. Why hii ambapo anahitaji kufunga pia asingeanza na mshambuliaji?
Tafsiri yake ni ndogo tu kwamba wachezaji hawana uwezo wa kuweza kuwafungua Al Ahly. Ukiangalia katika level ya Jwaneng Galaxy na level ya Simba, ukienda tutoi tutoi unaweza kusema kwamba Simba uzoefu, lakini pia ile hali ya yeye alitolewa Benjamin Mkapa na Jwaneng this time anaenda kulipiza kama kisasi, ikawa motivate zaidi wachezaji wakaenda kuifanya kile walichokifanya.
Ndio.
Lakini tafuta mechi ambayo Simba kacheza vile katika ligi kuu, yani Simba alocheza dhidi ya Jwaneng, ile performance yake.
Nixon kutokea Njombe, karibu ndani ya Kumekucha Michezo. Tunajadili ushambuliaji butu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan timu zetu. Una maoni gani?
Asante, asante sana. Shida usajili tunaofanya
Usajili.
wa maforward kwa kweli ni maforward ambao ikawa tunaokota kuokota,
Oh, mama.
hatuvunji mikataba kwa sababu kwa kocha kama Benchika ninavyomuelewa alivyokuwa na ubora, hawezi kumwacha Jobe nje akamchezesha namba 8 kama forward. Tayari hili ni tatizo.
Hilo ni tatizo.
Ndiyo
Na sasa unaona kwa na unaona kwa
ni kweli, ni mshabiki wa Simba kweli kweli, na ninaipenda timu yangu.
Nixon, wewe unaona hiyo dhamira ya viongozi wenu wa klabu ya soka Simba kuwatafutieni au washambuliaji bora wanayo?
Naam,
Nasema
uwezekano upo ni mkubwa sana, ila tatizo Tanzania, Watanzania tunapenda kuingiza siasa kwenye mpira, tunaacha kufanya kile kitu ambacho kipo.
Ndio.
Tukiacha siasa siasa kwenye mpira, kwa kweli tutafika mbali, ila tukiendekeza siasa mpaka kwenye mpira, kwa kweli hatuwezi kufika mbali.
Ndio.
Hili jina la Mwakalobo tutalipata mpaka siku ya kufa.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Nixon kutokea Njombe.
Asante, asante sana,
Sawa sawa.
niwatakie kazi njema hapo studio.
Sawa sawa. Anasema hilo jina la Mwakarobo. Sawa, tulikuwa umetoka kuniambia hapa kuhusiana na ubora wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, na wewe kwako unaamini kwamba ile ilikuwa ni kama ujumbe hivi wa kuambia kwamba hawa hawana huo ubora,
Ni wachezaji ambao hawana ubora ambao unataka kucheza kuelekea hatua ya nusu finali. Wala sio swala ambalo la kupepesa macho, hata mashabiki wao wanaelewa, na ndio maana akipiga simu kama hivyo anazungumza. Uwezo ukawa na Pa Omar Jobe na Koublan then ukacheza hatua ya nusu finali, huo ni uongo. Ni hatua ambazo unaweza ukacheza ni za kawaida tu, hatua za awali kulingana na ligi ambazo timu pinzani ambazo mnakutana nazo hazina ushindani mkubwa sana, maybe pia wachezaji waliokuwa nao wana quality ya so kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda wewe ukabato nao na ukacheza. Ndio maana unaona Simba akienda robo finali ana drop. Kwa sababu gani? Uwekezaji anaufanya ni katika hatua ya robo finali tu, sio hatua ya nusu finali na kucheza hatua ya finali.
au Hamim, au labda inawezekana huyu Pa na mwenzie
Freddy.
Fred ni wachezaji bora, lakini labda kwa wengine waliopo, ili mradi labda kutengeneza ule uwiano wenyewe mnaitaga balance, labda kuanza na namba 9 naona kwamba hakutengenezi uwiano na wengine, si kwamba si bora, ila uwiano kupata kwa pamoja inawezekana hiyo kwa sababu.
No, mimi sidhani kama ni sababu, kwa sababu kama unataka uwiano mzuri wa timu, kipindi labda inashambulia na kipindi inazuia, angalia na sifa za wachezaji uliokuwa nao.
Kenneth kutokea Kagera, karibu Kenneth. Songea, Kenneth karibu.
Mimi naona mwenzetu kutoka Songea.
Kenneth.
Mimi naona hizi timu zetu yaani kwenye usajili viongozi huwa kama wanapiga sana.
Wana
Mchezaji utakuta labda kwa milioni 200 wao. Halo.
nakusikia.
Nasema timu zetu za Tanzania kwenye uongozi naona kama wanapiga sana yani. Huwezi sasa hivi Simba ukaifananisha na Al Ahly kuichezesha kwenye makundi. Wenzetu mpaka sasa hivi wamewekeza kweli kweli kwenye timu zao. Na ndio maana huwa tunafika mbali, lakini sio hizi timu zetu za Tanzania. Unamtoa mchezaji kama huyu nani huyu kina Pili unawaleta kina Jobe, wanafanya nini mpaka sasa hivi? Na kila mechi wanaanzia sabu, hamna mechi hata wakipewa nafasi hamna wanachoonyesha kitu chochote kile. Sijaelewa hao viongozi hapa huwa wanamaanisha kitu gani mpaka sasa hivi.
Sawa sawa, nikushukuru sana Kenneth kutokea Songea.
Ndio.
Asante sana. Lakini Hamim, Simba Sports Club sawa, mashindano haya ya ligi ya mabingwa wamefunga goli 9 kwa mara ya kwanza robo fainali kwenye historia yao ya miaka ya karibuni, ndo wamecheza hawajafunga goli lolote. Waliondoka ni Phiri na Baleke, si ndivyo? Lakini hawa wawili kwenye haya magoli 9 hawakufunga hata goli moja, na magoli mengi, magoli matatu yalipatikanika kwenye ile duru ya kwanza ambapo dhidi ya Wydad na ASEC Saido na Onana.
Nasek,
6 ndo akapatikanika kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng, ambao namba 9 pekee aliyefunga goli la Simba ni Pao Maljob, ambaye Job kacheza mechi mbili tu, ile ya ASEC na hii ya Jwaneng kafunga goli.
Na hii ya
Wale kina Otos Baleke wamecheza toka kwenye kufuzu kule hawakufunga hata goli moja. Sasa kwa nini tunasema kwamba kina Job kwamba walioondoka walikuwa bora kushinda hawa walioingia, wakati namba zao mshambuliaji namba 9 hafifu?
Ndakupa mfano mzuri. Ukizungumza sasa hivi top scorer wa PSL, ligi ya South Africa, DStv Premiership, ni Lucas Ribeiro, ana takriban goli 11 za ligi. Lakini kwa goli ambazo alizokuwa nazo ndani ya ligi
Nikukatishe kidogo hapa tupokee, inawezekana ikawa simu yetu ya mwisho. Karibu ndugu yangu kutokea Morogoro, Mbanduzi, karibu.
Ya ndugu yangu. Habari hapo mjengoni?
Salama kabisa. Tunaizungumzia safu za ushambuliaji hususan timu zetu zilizocheza mechi zote bila kufunga goli hatua ya robo finali. Una maoni gani?
Hapo naona kaka, tatizo lipo kwa viongozi. Kocha wameshasajili kocha mzuri, lakini tatizo viongozi.
Tatizo viongozi wamefanyaje sasa wao?
Viongozi hapo vizuri, hao vizuri kaka. Wanazingua, lakini kocha yupo safi.
Sawa sawa, nikushukuru sana Mbanduzi kutokea Morogoro.
Ya, nakushukuru kakaangu kutoka mjengoni pale.
Sawa sawa. Naam, nadhani inawezekana tumefunga pazia letu la simu sasa, tunamalizia hapa. Aha.
Ndo nakwambia Lucas Ribeiro ana goli 11 pale PSL, lakini kwenye ligi ya mabingwa mpaka sasa hivi tunazungumza ana goli 1 katika ligi ya mabingwa. Maana yake ni kwamba sio anacheza vibaya au takwimu za kwenye ligi tukizamishia kwenye ligi ya mabingwa kwamba sio bora. Ndio tafsiri ya hawa wachezaji wawili kwamba walikuwa wanafunga kipindi wanacheza kwenye ligi ya ndani na walionekana wana huo uhai wa kufunga goli lolote katika mechi, tofauti na hawa ambao wamekuja kwenye ligi wanaonekana bado ni wachovu, wanavyoingia kwenye klabu bingwa wanaonekana bado ni wachovu. Kwa hiyo kama hawa wachezaji wawili ambao wameondoka wa kufunga katika ligi ya mabingwa, lakini wameshaonesha katika mechi za ligi za ndani takriban mechi 9 sio mechi 8 wameshacheza wamefunga.
Wamefunga.
Hiyo bado inakuonesha kabisa kwamba huyu inawezekana akiingia, akiokota, akidondoshewa nani nafasi moja anaweza akaweka mpira wavuni kwa sababu ana huo uzoefu wa kufunga katika ligi.
Aha. Akafunga.
Sasa tunamuona anafunga. Inawezekana kuna Champions League pakawa ni fomu inapanda na kushuka na ubora wa wapinzani ukutana nao, ndio maana hafungi muda mwingine. Lakini wewe una guarantee ya kusema kwamba huyu atanifungia magoli, atanifungia goli kwenye mechi, tofauti na hawa. Kwa sababu kwenye ligi hawa wachezaji wawili wanaendelea kustruggle, wameingia dirisha dogo, sikatai, lakini wanaonekana bado wanaendelea kustruggle. Na ndio maana mwalimu hapendi kuwatumia katika michezo mikubwa ya kuamua matokeo kama hawa wengine ambao wameshazoea. Utamuona Kibu anacheza ambaye kashaanza Tangu makundi timu inaanza kufuzu yupo Saido, Chama, utawakuta ndo wale wale kila siku wanakuwa wanaanza. Kwa nini? Ni kwa sababu wachezaji wametoka nao timu kuanzia makundi, kwenye ligi wana performance yake sio mbaya sana. Kwa hiyo anaamini kwamba hawa wakiingia wana uwezo wa kudeliver kile ambacho mimi nakifundisha. Na ndio maana kwake inakuwa ni rahisi kuwaamini kuliko hawa ambao wameshakuja hawaja prove kwake kuona kabla kwamba hawa wanataka kucheza vipi. Alafu kitu kingine, hawa wachezaji tunawaona wanaocheza wanaenda kutafsiri kile ambacho kinafanyikia mazoezini. Ndio mara nyingi wanakuja kupangwa kwenye hizi mechi. Kwa hiyo usione mwalimu akiamka kaanza na force number 9, inawezekana hawa katika upande wa mazoezi walikuwa hawaperform vizuri, wakawa wana struggle, ndio maana mwalimu kaja na hawa wachezaji wengine. Kwa hiyo tutamjaji mwalimu kulingana na wachezaji na sifa za wachezaji waliokuwa nao. Wachezaji ambao of course katika sehemu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu ni butu, na hilo kila mmoja analifahamu.
Tukiwa tunamalizia, tuna kama dakika moja Hamimu. Ni sasa ni fedha ziongezwe, uwezo wa kutafuta wachezaji barani Afrika uongezwe, kipi kinachotakiwa kiongezwe sasa ili tuone hizi quality ama wachezaji bora wakija? Ni fedha pekee ama?
Nadhani unaweza ukawa na fedha lakini ukafanya usajili mbovu. Chelsea si wale pale.
Ndio.
Chelsea wametumia, wamespendi pesa ngapi kufanya usajili?
Almost bilioni 1 pound.
Umenielewa? Umenielewa? Lakini mwisho wa siku wana struggle ligi kuu ya England. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini ukawa huna jicho la kuangalia wachezaji wazuri.
Hata hapa Simba unajua wametumia fedha na.
Wametumia fedha. Simba wamevunja mikataba ya wachezaji ambao hata msimu hawajamaliza, wanaingia, wanavunja mikataba, wanafanya hivi, wanaondoka. Wana spend fedha. Issue ni kuwa na watu ambao wana jicho la kuangalia wachezaji kwa kuangalia viwango vyao vina muendelezo wa kiasi gani. Yaani uwezo kana mchezaji akawa na one wonder season. Kwa mfano kama msimu uliopita, msimu ule wa mwaka juzi ambao top scorer alikuwepo George Mpole.
George Mpole.
Unanielewa? Ukamchukua George Mpole ukasema kwamba ni mchezaji mzuri. Alikuwa na msimu mmoja tu. Muendelezo wake uko vipi? Na ndio maana Pyramid ni rahisi kuvunja mkataba na Young Africans kumchukua Mayele kwa sababu misimu miwili anakuwa na consistency ile ile. Ndio unahitaji mshambuliaji wa style kama hiyo. Na ndio maana leo hii Mamelodi ni ngumu kumwacha Peter hata kama regardless form yake itashuka na nini, lakini anajua hii ni class iko kwamba misimu inayofuata inawezekana akawa na dominate hivi hivi kulingana na alichokifanya nyuma. Watu ndio wanaamini hivyo. Kwa hiyo Simba hata na Young Africans pia wawe wana jicho la kuangalia wachezaji ambao wana ubora katika consistency, katika mwendelezo mzuri wa viwango vyao.
Mwendelezo.
Na ndio maana unaweza ukaisifia department ya Yanga kwa kuchukua wachezaji ambao ni bora. This season wamemleta kina Pacome, kina Yao, sio kina nani, wameenda robo finali ya kwanza. Unanielewa?
Ndio.
Unaiangalia hii timu kwa namna inavyofanya sajili, baada ya misimu miwili, misimu mitatu itakuwa imefika katika level ya namna gani? Last season finali Confederation, this season robo finali. Hawa bado wanaendelea kustruggle, wanavunja mikataba kila siku ya wachezaji. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini ukawa huna jicho la kuona wachezaji wazuri. Na wachezaji wazuri sio lazima uende Pyramid ukavunje mkataba eti na mchezaji. Hakuna. Tuna wachezaji wengi tu hapo huko wanacheza. Wale Dream FC wana mshambuliaji wao bwana mdogo yule jina lake limetoka.
Ni Boateng ama?
Our Dream FC, no, our Dream FC wa Ghana ambao wamefuzu nani Confederation wale.
Waliocheza nusu finali Confederation. Ndio.
Wana bwana mdogo mmoja pia ana ubonda kweli kweli, top scorer. Unaweza kumwangalia sasa hivi, hebu mtolee jicho muangalie msimu huu ana goli hizi. Kamwangalie. Inaonekana huyu ni future. Ndio cho wanachokifanya Young Africans, kutafuta wachezaji ambao wana balance nzuri wakiwa wanacheza, unaona kabisa kwamba huyu anakopo ni promising player. Kwa hiyo fedha sio kila kitu kwenye football pia.
Sawa sawa, hayo ni maneno ya Hamimu Musa, lakini pia tuwatakie, tuwape hongera kwanza timu zote za Tanzania mbili ambazo zimetinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, historia imeandikwa, lakini tunatarajia makubwa zaidi yatakuja mbeleni na ipo siku kombe la Afrika litakuja Tanzania. Kwa niaba ya wote walioandaa Kumekucha Michezo, Hamim Musa na mimi Haji Yasini, saa 2:55 tutasomewa taarifa habari kwa saa kabla ya saa 3 kamili kuona vijana wanaofanya makubwa kwenye taifa la Tanzania ndani ya Kumekucha Kishindo. Endelea kutazama ITV Superbrand. Bye bye.
Katika.